Gavana wa Kwale Mstahiki Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani wiki jana waliendeleza mwito wao wa tuchape kazi kwa kuzuru maeneo mbalimbali ya kaunti hii, ima kuanzisha miradi ya maendeleo au hata kufungua rasmi miradi iliyokamilika. Mnamo siku ya Jumatano, mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani walizuru wadi ya Tsimba Golini ambako waliongoza hafla ya uzinduzi rasmi wa mradi wa ujenzi wa shule ya chekechea Mteza na pia kuifungua rasmi zahanati eneo hilo pamoja na nyumba ya madaktari.
Yale tumeahidi tunatimiza, na leo tumekuja kutimiza ahadi. Ndio maana tunajenga shule yenu hapa kwa gharama ya milioni 5,300,000.
Shule ambayo itakuwa na madarasa mawili, itakuwa na ofisi, itakuwa na vyoo, itakuwa na jiko, indakala na mitezo. Mtoto wa Mteza naye afanye nini? Acheze kama wale wengine wa private. Hiyo ndio klasi ambayo ni shule za chekechea ambazo zinajengwa na serikali ya Gavana Mvurya.
Tumefungua dispensary yenu hapa, na mimi najua leo tumefurahi kwa sababu imefunguliwa. Ni kweli si kweli? Lakini tunataka iwe kama zile zingine ambayo tunafungua, alafu baadaye tutaidhinisha pesa nyingine ijengwe maternity, kina mama wajifungue mahali palipo salama.
Siku hiyo pia mstahiki gavana alifungua rasmi warsha ya mafunzo kwa maafisa wa usalama wa serikali ya kaunti katika ukumbi wa Culture mjini Kwale.
Kwa rasmi nimeweza kufungua training hii. Asanteni sana.
Siku ya Alhamisi, naibu gavana Bi Fatuma Achani aliongoza shughuli ya uzinduzi rasmi wa mradi wa ujenzi wa shule ya chekechea Kiranga katika eneo la Eshu, wadi ya Ramisi. Wenyeji wa eneo hilo waliupongeza sana utendakazi wa gavana Salim Mvurya na Bi Achani na kuahidi kuendelea kuunga mkono.
Sisi kama wamama wa Mipimoni Location na hususan Kwale mzima tunajivunia sana maendeleo yako, hasa kwa zile visanduku vyetu ambavyo tunaviendeleza huku nyanjani. Tunashukuru sana uongozi wa ugatuzi kwa sababu ni kupitia wewe na juhudi zako uliweza kutambua kule kwa nyanja kuna wamama ambao wanahitaji msaada, wanahitaji kuunganishwa, wanahitaji kuletwa pamoja ili wahakikishe familia zao na jamii zao zimeweza kuendelea mbele kwa upande wa maendeleo.
Mstahiki Gavana Salim Mvurya siku hiyo alikutana na mwakilishi wa muungano wa Jumuiya ya Ulaya afisini mwake ambapo alizungumzia masuala mbalimbali ya ushirikiano katika maendeleo.
Na tunashirikiana na wao kwa mambo mengi, Kombani Market ambayo hivi sasa iko karibu kumalizwa, na leo pia kuna miradi miwili mikubwa ambayo itaweza kuzinduliwa. Ni miradi ambayo itawafaidi wale wavuvi na pia kuangalia mambo ya vile ambavyo tutaweza kulinda mazingira katika bahari. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa ushirikiano na tumekubaliana kuendeleza ushirikiano ili kuwezesha watu wetu kuanza kuweza kujiajiri na kuweza pia kupata mapato ambayo yataweza kuinua hali ya maisha yao.
Siku iliyofuata ambayo ni Ijumaa, naibu gavana Bi Fatuma Achani alizuru wadi ya Pongwe Kikoneni alipoongoza hafla ya kuanzisha mradi wa ujenzi wa shule ya chekechea ya Kikoneni mjini humo. Aidha, siku hiyo ya Ijumaa, mstahiki gavana Salim Mvurya aliupokea ujumbe wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET afisini mwake ambapo walijadili swala la ushirikiano katika elimu. Hatimaye mnamo siku ya Jumapili, mstahiki naibu gavana Bi Fatuma Achani na maafisa mbalimbali wa serikali ya kaunti ya Kwale walijumuika na wenyeji wa Tsimba Golini katika hafla ya maonyesho ya talanta yaliyoandaliwa na kundi la sanaa la Kwale Arts Troupe eneo la Kimeremeta wakati wa maadhimisho ya siku ya Valentine.
Ningependa kuwashukuru nyote ambao mmeweza kuhudhuria hafla hii ya leo na kupenda pia kuwapongeza wale Wetu wote nimeona hapa Bai Kwale Jenga Kwale. Leo ningependa pia kushukuru ile theme ambayo tumekuja nayo, mapenzi bila ya dhulma. Na sisi kama society ni lazima sote tuwe walinzi wa wengine. Sisi kama county government ya Kwale tumeweka kituo hapo Kwale Hospital cha mtu yeyote ambaye atadhulumiwa, kesi italetwa pale, na tunafanya na mashirika ambayo wataweza kufuatilia kesi zile pamoja kule kotini. Serikali ambayo inaongozwa na mstahiki Gavana Mvurya na mama wa nguvu Mama Achani ipo kusomesha mtoto wa Kwale. Tusikubali mtoto wa Kwale akae nyumbani kwa sababu ya school fees. School fees tunalipa mtoto asome. Kwa hivyo sisi ni kuwalinda tu na tutaendelea kusupport. Tumejenga studio kwa ajili ya mtoto wa Kwale. Tumejenga studio kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya vipaji, ili kuendelea kujenga vipaji.
Tuchape_kazi, maendeleo tunayaona.